Nimevalishwa valishwa hata sijui nikoje.
Ah, hii achana nayo kwanza, tumalizane hapo.
No, nimemechisha na gauni yangu. Niache pombe kisa na nioje. Tuendeleeni.
Yo Gigi, kwanza congratulations kwanza. Ile goma alofanya na Rosa Ree ni goma kali.
Thank you so much.
Kile Kizulu ki South Africa ni wewe mwenyewe, kuna mtu aliandika mule ndani?
Ni mimi ni Google.
Ni Google. Mbona una kipronounce kama umetokea huko kabisa?
Nasikiza kila siku mapiano, tunasikiza kila siku kulu kulu. Oh, you know how to pronounce them. Lakini nimesoma Google.
Mule ndani umetulia sana.
Asante.
Tutarajie project nyingine za mapiano?
Obviously, yeah. Kama kitu kimekukubali ungekuwa ndio umepaka mkorogo umekupenda utaacha.
Huwezi acha.
Naendelea kujichubua.
Kwa ule ni mwanzo tu.
Na nitaendelea kupiga mapiano nikiwakera waniache.
Leo tuko kwenye uzinduzi wa EP ya Mbosso. Kwako wewe Gigi Money, tutarajie EP, album anytime soon?
Kane yuko chini ya management.
Yeah.
Sijui mimi ikitokea ya.
Ikitokea.
Ila mimi
Yeah.
stress yangu ya video nkane na album. Sijui, I'm so different, lakini ninachojua nikipata hela ya video zote za kwenye albamu nitawaletea. Yaani ila kama hela yangu yenyewe kuungaunga matangazo ya Insta nitangaze sehemu gongo sijui alafu niwaletee albamu niwadanganye. Alafu wabongo pia sio kama wa Nigeria au nchi nyingine kwamba wanapokea muziki. Naomba niwaseme hapa na watu weke sawa na watusaidie ili kwenye jambo la kisanaa. Mtu akitoa albamu anamena upende nyimbo zote. Mbongo akachagua nyimbo ya 7. Alafu hizo 9 ulizotoa utajua wewe lala nazo. Sasa unajua album ni ngumu kiasi gani bongo. Ndio hivyo, mbona wengi wanatoa album tunajua nyimbo 2.
Okay, leo EP ya Mbosso inatoka. Alafu tomorrow pia Harmonize amesema pia anatoa albamu yake. Wewe unadhani Harmonize anatembelea nyota ya Mbosso au is a business? Wewe unaichukuliaje?
Sichukuli vyovyote, utajua wenyewe ndugu yangu. Mimi niko mimi.
Kwa unaona ni sawa tu
Kwanza mimi sijui. Kwa hiyo kama hata kesho naweza nikaamka nikakutana na simu ya Konde nikaliko kaniona pia. So I'm living my best life. Sijui kuhusu kwamba kwa nini kesho ndo nini kesho Harmonize na nini?
anaachia albamu yake kesho.
Sawa achie. Na hapa leo anaachia Mbosso nimealikwa, akinialika mimi kesho utaniona. Magauni anashonaga naweka kwenye enga, hayana kazi, kazi ni kuenda kuwapia tu. Yeah,
Gigi, tumeona baadhi ya wasanii kama Mbosso wako chini ya lebo WCB na vitu kama hivyo, lakini Gigi, tunatamani kumuona Gigi Money leo anafanya kitu kama hiki, kuwa chini ya management, atualike kama hivyo. Tuna baadhi ya mastaa wengine kuzindua EP na sofa. Kwa nini Gigi mpaka leo hana management?
Kwa nini unamjua meneja wa Maua?
Namjua ya.
Unamjua? Lakini sio Diamond. Diamond ni Diamond. Unajua kwa sababu Diamond kuna wasanii kawasaini alafu kaweka juu. Lakini kuna sisi wasanii tunasaini ndio tunaweka mameneja zetu juu. Sijui umeelewa tofauti. Mimi ni msanii ambaye nishajitengeneza. Nishavaa kufuli kulitoa chini kuliweka kichwani. Yaani nishafanya kila kitu. Meneja anapokuja kwangu sio kwa sababu mimi ni Gigi, awe na pesa. Hapo ndipo tunaposhindwana. Wewe huwezi kuja kwangu ukaniambia inabidi twende tukaandike proposal, tutume Coca, tutume sijui Pepsi, tutume sijui Voda, Tigo, sijui Airtel, alafu tuangalie hela. Mimi hawa watu naweza kuwa face mwenyewe. I need somebody ambaye ametumia hata 5,000 yake kwangu, alafu twende huko tupate wote. Issue sio manager, wanakuja na wamesomea, sema mbona muziki unalipa. Mbwa hawa, mimi sitaki manager, watulie. Yeah.
Una comment yote kuhusiana na watu ambao wanaachia EP pamoja na album, alafu mwisho wa siku unaweza kukuta hazina hit song hata moja au zina ngoma moja tu ndio imeenda vizuri? Yaani kila mtu siku hizi amekuwa rahisi kuachia EP na album.
Wanamuiga Beyonce. Kwa sababu alivyosikia Beyonce katoa 30 kwa wao wanafanya 10 10 wanahisi ni rahisi. Ila sasa hawana hela. Yaani muziki usinidanganye. Diamond hata yeye mwenyewe kwenye nyimbo zake alizotoa, alitoa nyimbo ngapi hivi? 10, 9, 10, 10. Nyimbo zilizoenda zinajulikana, sio kila nyimbo mnaijua. Mpaka zitoke video. Umeelewa? Si unanielewa? Mpaka itoke video ndio unaanza kuona kabisa ukubwa wa hii nyimbo, sijui Wanda, sijui fine, lakini bila chupa muziki wa EP ni mgumu. Unapoteza tu kipaji, unapoteza muda. Yaani mimi nina makelele ya mke wangu na makelele ya mwenye nyumba na sauti yako inichanganye. Usovaa barakoa ukapaka bleach ukanitisha kwenye video ndo nikuangalie. Kwa wabongo tushaaminisha chupa ndo muhimu kuliko audio wenyewe. Ndio maana hata mimi sasa hivi mwenyewe nikiachia audio juu mimi stoi. Stoi nini? Stoi video. Umeelewa? Lakini nikikupa tu teaser na kuletea video na audio kwa sababu Pia mimi video napitia kitu ambacho watu hawaamini mimi nafanya muziki na naandika nyimbo, ila natumia muda mwingi kukaa studio. Kwa hiyo nikuletea albamu, si nitapiga nayo deki, nitasugulia sufuria itakuwa stili waya. Nitasikiza mwenyewe na Maila. Aka.
Umeona tracklist ya album ya Ommy Dimpoz pamoja na Harmonize?
Nimeona bwana Amiso mnafiki.
Ni vipi, unaonaje?
Si nyimbo nyingine nazijua zishatokaga.
Unaweza kuzitofautisha vipi hizo album mbili?
Sasa hapo maproducer wao tutawatafuta. Kwa sababu mimi havinihusu. Vidomdomo wangu mbaya, damu yangu kunguni, ninaweza nikaongea kwa wema vikanitumbukia nikanuka mimi. So what I can say is kila mtu anajaribu kwenye nafasi yake. Tukisema Harmonize anatoa midude ya mapiano, hata kama unajifanya sijui nini leo unajiuza ukajikuta tu teacher. Teacher Konde na kwa WCB uzimi. Kwa hiyo unajikuta yani muziki hauna limit, hauwezi kuzuia hisia yako kwa ajili fulani umpende au fulani siongee naye. Kwa hata mimi natokaga na watu kibao ambao unaweza kusema ni WCB, lakini tunacheza nyimbo za Harmonize. Hapo kuhusu Harmonize sasa na wewe ni Ommy Dimpoz hao, tujiulize. Huyu Bali Santorini, huyu kwenye baskeli na anaondoka. Kwa mimi msinichoshe.
Sawa, kwa jingine ni kuhusiana na outfit yako ya leo. Tumesikia hapa ni white. Wewe umekula red na alafu kuna vitu umeweka kwenye macho. Hebu let's discuss hii kitu. Hii kwa nini umeamua kuvaa red na mpenzi wako akavaa black na red?
Mimi sijaambiwa kuhusu white. Kwa sijui ndo wananiambia. Kwani hapa kuna outfit sijui kodi.
Wengi wamevaa white.
Wao si malaika, wao wanapaaga. Mi Walking Dead na nyonya damu.
Gigi, sorry, Gigi, umetoa nyimbo yako na mara nyingi tumeona umekuwa ukisupport sana baadhi ya wasanii
Wakati wasanii wengine
Ni kweli.
wenzako. Lakini
Video si umependa?
hatujaona baadhi ya mastaa wakisupport nyimbo yako, na hii huwa inakukata steam sometimes labda.
Wewe safari hii ni tofauti. Wamenisupport sana. Wengi mwingine sasa hivi ninavyoongeza nikuonyeshe miss call, nimetoka kupokea simu ya Nandy. Umeelewa? Ana post hata ukitaka nimpigie post mbele yako, umeelewa? Kwa hiyo support ni kubwa na ni tofauti. Na hisi nimeaminisha baadhi ya watu ambao labda walikuwa ni vigumu kuamini naweza, ikiwepo niloshirikiana naye Rosalie, kwa sababu mimi nimeandika ile nyimbo na dakika 30, Rosa na namwandikia mimi, naambia fanya hivi. Ambia Gigi kumbe ni mnoma. Sasa mbona unaacha watu wakutreat hivyo kawaida? Nikamwambia ndugu yangu, nimshike kola. Eti mimi najua kuimba wewe. Si nitauona na watu ndugu yangu.
Abalulu ameposti.
Amba. Sasa wewe mambo tunamjua. Akipost asipopost mimi kwangu ni tushalicheza lile goma kabla halijatoka. Kwa hiyo ushabiki sio kupost, ni mapenzi na mapendo yake, na ile ni page yake. Kila mtu ana management yake. Kama manager yake hataki, wewe ushaona mimi nampost Amba. So yeye usimvamie yeye, mimi
Uje kumposti.
birthday yake vipi umeona? Kwa hiyo usilaumu, urafiki sio kupostiana, hizo ni kazi. Alafu sasa hivi mimi page post moja nalipwa 700,000 800,000 na kuposti wewe. Diamond tu juzi sijamuishi. Wewe Wema mwenyewe kwa sababu tu unajua yani ni chimama.
Hivi Gigi, unamchukuliaje mtu ambaye anamzungumzia mwanao kwa namna moja au nyingine?
Namchukulia kama alivyoongea. Sasa nitamchukuliaje? Sikaamua kumwongelea mtoto wa mtu mwingine.
Faima Fai nani Official Nai alimzungumzia mwanao siku ambayo ulimpost akiwa anatangaza biashara yake ya duka, akasema maskini kitoto kimejazwa maneno, kinafundishwa kiseme uongo. Ni kweli ndugu yangu, unamfundisha mwanao uongo?
Wewe unaamini vipi?
Na mimi naamini lile duka Gigi umesimama.
Uongo hapo kwamba namfundisha mwanangu uongo.
Hapana, lile duka umesimama.
Wewe ushawahi kumfanyia interview Mayo? Huyo alosema sema anaitwa nani?
Nani anaitwa Official Nai?
Anafanya nini?
Anauza duka.
Wapi?
Sijajua nimekuongea naye anauza duka.
Mpige promo basi.
Gigi,
Anauza duka la nguo.
Simjui eh.
tulitarajia kwamba utakuja na BFF wako ambaye ni Mashalabu kwenye.
Anakuja sikuta anaanda tarumbeta au kibao kata unamweza.
Lakini ukiambiwa umshauri kwa ile situation ambayo ameipitia, unaweza ukamshauri nini?
Pambe tu. Pambe, aposti nyingine.
Kweli. Kuhusu mimba vipi?
Mimba mwanangu ni majaliwa, sio kila mwanamke anabahatika kupata mtoto. Hayo mengine ni maamuzi yake, ila kwa alichokifanya usiamini kwa sababu mwanaume kakuoa anakuheshimu, alafu yule ambaye anatumika nje anadharaulika, eti wewe ndio bingwa kwa sababu umefungiwa ndani. Shogangu, wewe ni security labda au ndio unamfichia mabaya yake, lakini mwanamke ukisimama na mwanamke mwenzio ili mwanaume ajirekebishe ni beta, kwa sababu kinachotokea Masha sio chizi nyinyi, mnamchukua yule Taila. Taila mnamlipia kodi yule. Taila na Alfred. Shoga yangu amba ana gari. Masha ana gari. Kwa mbona huyu mzima huyu chizi, lakini mbona wanafanya hivi? Kwa hebu angalieni mtu chizi, mbona anafanya mafanikio? Mbona nyumba alokaka kama miaka 7 na analipa kodi kubwa? Kwamba kwani hawezi kuhama kashuka. Mbona mimi nishaka nyumba 200,000 na mjumbe nikamkunja. Kwa hiyo kila mtu sio chizi. Alafu mapenzi ni yanaume, ukiragaiwa kwenye mapenzi Ni tofauti sana na ukilagaiwa ukiwa sijui, yani ukiwa mwenyewe umependa. Yani yule alilagaiwa na mapenzi, afu masha kumbuka ni mwanamke kapitia vitu vingi. Kwa hiyo mimi naona pambe tu. Yani ikiwezekana ile video ile inautisha ile. Aloka kama Udi na mtoka kama tu post.
Gigi, wakati wasanii wengine wanazungumzia kwamba ni kufanya promotion, kuna stage ukifika huwezi kufanya promotion.
Tumekuona na
Labda tutegemee Gigi, kuna stage gani ukifika kwamba muziki sifanyiwi promo kuanzia sasa ya muziki,
Promo ya nini? Promo ya nini? Muziki gani?
Mfano album.
Kama kutoa nyimbo na nini?
Yaani ni promo vipi?
pige promotion ya kazi zako za muziki.
Wewe unifundishe sasa. Si umeamua kuuliza swali. Promo gani unazoziona wewe kwa wengine nataka mimi nifanye?
Kama media tour.
Media tour.
Yes.
Hauna swali? Kweli unanijua au umeniona leo kaka?
Gigi, kwamba kuna wasanii kuna wasanii.
TV yako inaitwaje? Ah, wewe mgeni. Swali lako li make sense.
mbona mpenzi wangu hapa, ila mtandaoni umewahi kuandikaga kwamba alitoroka, aliondoka.
Na miaka naye minne video, unajua nilichokijua kukidua, Mungu dua nao linahusika. Kukijua, ukiweka sana mahusiano yako public, watu wanafuatilia sana personal life kuliko kazi. Ila nampenda sana mpenzi wangu na sina mpango wala sijui kama tunaachana lini. Kwanza wewe naye usijifanye umeshikashika mama mic, si rafiki yako, tunakuja nyumbani tuche kuachana.
Hajafumaniwa.
Ovyo. Jamani, gauni langu expensive.